Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, kitu na ambacho serikali ya William Ruto imeanza kufanya kinaenda kusababisha nchi za nje, Wakenya wenyewe wakatae William Ruto completely. Completely. Kwa sababu William Ruto ameona ya kwamba mambo yake machafu yameanza kutoka nje. Na ni nani wanatoa hii mambo nje? Wanahabari. So William Ruto, serikali yake imeanza kublock ama imeanza kuzuia wanahabari kufanya kazi ambayo wanapaswa kufanya. Kwa sababu guys, kwa mfano uko mbali, unataka kujua nini kinaendelea kufanyika pale Nairobi, lazima wanahabari wakuwe pale. Wakati mtu fulani ameshikwa, amekamatwa, tunakuja kuangalia kwa nini amekamatwa, tutajua aje? Kutumia wanahabari. Wakati ambapo DCI inafanya investigation yao, lazima tujue wanafanya vipi na wamepata nini. Unaona guys? So kitengo cha DCI ambacho kiko under control of the President of the Republic of Kenya wanajaribu kuzuia wanahabari. Yesterday niliona maajabu, afisa mmoja wa DCI akijaribu kumzuilia yule mwanadada ambaye alikuwa anajaribu kuchukua photos, kuchukua videos. Unaona, wakati ambapo wa Kiambu alikuwa amekuwa summoned pale kwenye DCI. So wanahabari wanataka kujua nini kinaendelea, but for them wanajaribu kufanya nini? Hawataki siri iweze kufichuka. Huu unafikiria ni nini hao watu walikuwa wanataka kufanya pale ndani? Walikuwa wanataka kuzungumza kuhusu nini ambacho walikuwa hawataki mwanahabari yeyote aweze kufika pale ama aweze kuchukua picha ambazo zinaendelea kuibuka pale? Kwa hivyo guys, tunataka tuangalie jinsi ambavyo mambo yamechemka pale, mambo yaliweza kuchemka pale kwenye DCI wakati ambapo huyu governor, huyu senator wa Kiambu aliweza kupelekwa pale kuweza kuhojiwa kuhusu mambo ambayo yaliweza kutokea pale Limuru. Tunaelewa jinsi ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kushambuliwa, ikabidi Rigathi Gachagua atumie chopper kupaa angani kwa sababu walikuwa wamemtarget. Anasema mwenyewe alikuwa ametargetiwa kumalizwa, kuwa assassinated. Unaona? So tunataka tuangalie, but before tuangalie guys, kama kawaida, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV, kwa sababu guys tu wewe ndo mtu wa maana ndani ya hii channel. Umenisaidia kufikisha hii channel mahali ambapo imeweza kufika. Kama ningekuwa peke yangu singeweza kufika mahali ambapo nimefika. Kwa hivyo kwa sababu tu uko pale una like video, nikipost uko pale una like video. Kwa hivyo hiyo ndo support ambayo umekuwa ukinipatia kabisa, na hiyo nimekuwa full support. Kwa hivyo make sure ukifikia hapa una like video ili kuonyesha kwamba tuna communicate. Unaona guys, then wale ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, make sure unajiunga na sisi hapo chini ili uweze kubonyeza alama ya subscription. Kisha bonyeza alama ya subscription, then YouTube community next time tukiposti video kama hii itakuwa inakufikia tena kwa wakati mwingine. Kwa hivyo let us listen nini kiliweza kutokea pale kwenye kitengo cha DCI wakati ambapo waliweza kusummon Kiambu senator. Hebu angalia.
Mpiga picha wa runinga ya Citizen Agnes Oloo alivamiwa na maofisa wa upelelezi nje ya ofisi za DCI katika barabara ya Kiambu wakitaka kumnyang'anya kamera. Maofisa hao walikuwa wakimzuia Agnes kupiga picha za kuwasili kwa seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa kuhojiwa kuhusu kilichojiri katika machafuko yaliyoshuhudiwa katika eneo la Bibirioni huko Limuru. Maofisa wa DCI wanachunguza kiini cha fujo zilizozuka kwenye mazishi yaliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
I have left them seeking to clarifications from their bosses and the way forward. That's where the matter is as at now, and we're expecting that anytime they may be released, because we served them with a court order that gave my clients an anticipatory bail. So anytime soon they may be released. But I'm again perplexed by the manner in which the police and the state is playing jittery to the media.
That you have to be pushed away 2 kilometers away from the DCI headquarters? What is this that they do not want the people to know? Surprisingly, two individuals are summoned, and you can see the water cannons, the tear gas, the battalion that has flooded the Kiambu Road. Just because two individuals have been summoned, they should apply those resources to investigating the fracas that were at Limuru, not misapplying and misappropriating our resources. And there is nothing that is going to silence the Kenyans. Kenyans have a right to struggle and to self-determination.
Unaona watu wangu? Kwa hivyo hiyo ni kitengo cha DCI. Na watu wanafanya hii yote under instructions of the President of the Republic of Kenya. Unaona, hawezi fanya kitu kama hiyo bila kufanya nini? Bila kupewa ruhusa. Hawezi fanya kitu kama hiyo bila kupeana ruhusa, kwa sababu kuna kitu kibaya wanataka kufanya. So hawataki watu waweze kujua. Unaona watu wangu? Ndio maana nakwambia mara hii, this time round, William Ruto ataenda nyumbani. Lazima tujaribu president mwingine ndio tujue pale ndani kuna kuanga aje watu wangu. Unaona? Ndio tujue pale ndani kuna kuanga aje. Hii mambo ya William Ruto kuiba kura na kwenda pale kwanza kusumbua wananchi, kuhangaisha wananchi na taxes, kufanya nini? Kupeana watu promises na hakuna kitu. Kupeana ile county promises, hii county promises, hakuna kitu unafanya. Hakuna kitu inafanyika. Unaona? After 3 months hakuna kitu. Hiyo mambo hatutaki. Tunataka mtu mwenye anaenda pale ndani akipromise then anamalizana na hiyo place. Kama ni hiyo county, kama ni county fulani, I make sure imeisha kisha kuje kwengine. Unaona watu wangu, hiyo ndio vitu tunataka ziweze kufanyika kwa sababu enough is enough. Sijui wewe unafikiria aje watu wangu. Unafikiria aje kuhusu William Ruto? Do you think William Ruto tena atapata chance nyingine 2027? It will be very very difficult. Nakwambia tu. William Ruto akiiba kura, tutaandamana hadi William Ruto hataweza kuapishwa. Tutarudia uchaguzi. Na tena akiiba kura bado hataweza kuapishwa until William Ruto aweze kusurrender, apeane mtu mwingine. Even William Ruto akishinda uchaguzi bado hatutakubali. Tunataka kuongozwa kwanza na mtu mwingine. Juu tunaamini ya kwamba William Ruto alikuwa ndani ya serikali na Uhuru Kenyatta, but ni yeye ndo alianza kuchokora ile serikali. That's why unaona William Ruto aliweza kuwa denied. That's why unaona Uhuru Kenyatta alikuja akatambua tabia ya huyu jamaa. Then akaambia Wakikuyu, nyinyi msipigie huyu jamaa kura, just vote at your own risk. Na hiyo ndio risk hao watu walifanya. Unaona Rigathi Gachagua na regret. Unaona watu wangu? So mambo yanachemka kabisa. Kwa hivyo guys, kufikia hapa, make sure tena umelike video na kukumbusha kama hujaweza kulike, make sure umelike video ili uweze kupiga support kwa hii channel. Unaona watu wangu, kwa sababu wewe ndio mtu wa maana, hakuna mtu mwingine. Wewe tu ndio unaendelea kusupport hii channel pakubwa. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Kuwa tu na siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.